Elizabeth Michael Lulu amethibitisha kupata mtoto mwingine wa pili, miongoni mwa baraka kubwa sana ambazo anasema anashukuru kutoka kwa Mwenyezi Mungu ni baada ya kubahatika kupata mtoto mwingine wa pili. Zilikuwepo story kwamba Lulu ni mjamzito, mara Lulu amejifungua, lakini ameamua kuthibitisha mwenyewe kupitia Instagram page yake ambapo ameposti picha ikimwonyesha akiwa ni mjamzito na tayari akiwa ameshajifungua. Ameandika kupitia caption na kusema kwamba kwa sasa atambulike kama Mama Double G kwa sababu yule mtoto wake wa kwanza anaitwa Genesis au G. Kwa hiyo na huyu wa pili pia amempatia jina la G. Mpaka sasa bado haijafahamika huyu mtoto ni wa kike au ni wa kiume, kwa sababu yule wa kwanza ni wa kiume ambaye anaitwa Genesis, huyu wa pili bado hajathibitisha. Ikumbukwe ni mwaka mmoja tu umepita toka Lulu alipojifungua, na mtoto wake wa kwanza ambaye ni Genesis kwa sasa ana mwaka na miezi 5 toka alipozaliwa, na sasa hivi ameletewa mdogo wake mwingine. Taarifa za Lulu kuwa mjamzito zilikuwa nyingi sana kwenye mitandao, na hata baadhi ya posti zake akawa anaposti nusu nusu. Watu wakawa wanasema ukiona mtu anaposti vitu nusu nusu, yani anaposti tu labda kichwa au anaendelea kuposti picha zake za zamani, basi ujue huyo mtu atakuwa ni mjamzito au kanenepa. Sasa Lulu pia alikuwa anaposti posti za picha zake za zamani, kwa hiyo watu wakawa wanasema Lulu ni mjamzito, na hata walikuwa wakibahatika kumuona wakawa wanakuja kwenye mitandao wanaleta story kwamba Lulu ni mjamzito, lakini tayari amekwisha jifungua. Na kumbuka kipindi kile cha harusi ya Wolper, Juma Lokole aliwahi kusema kwamba watu wengi hawajaenda mastaa wenzie kwenye ile Big Six, mbona hawajatokea, wana roho mbaya, wana wivu. Akasema hapana, sio wote. Lulu amejifungua, ana sababu ya msingi. Sasa toka harusi ya Wolper imepita, ilikuwa ni mwezi Novemba. Kwa hiyo kama ni mwezi Novemba amekuja kushare na sisi mwezi huu Disemba mwishoni, basi atakuwa ameshare posti akiwa tayari amekwisha kupata mtoto, na ndio taarifa ambazo zinasema tayari amekwisha jifungua. Unajua, unaweza sio tu leo umetoka kujifungua, una siku mbili umekimbilia kupost Instagram. Kwa hiyo hata yeye pia anaona aliamua kuchukua kwanza kamuda kidogo, ikiwa ni siku ya Boxing Day, watu wanafungua maboksi, na akaamua kuwafungulia mashabiki zake boksi sasa kwamba bwana, mimi pia nina zawadi ambayo imetoka kwa Mwenyezi Mungu. Sasa hivi naitwa Mama Double G, nina mtoto mwingine wa pili. Watu mbalimbali wamempongeza na wengine wakimtania kama Idris Sultani akisema kweli mwenzetu umepiga fasta kweli kweli. Idris alicomment kwenye post ya Lulu na kuandika kwamba I say kongole mama, wewe na Wolper mwaka huu mmeutenga kwa ajili ya uchumi wa viwanda na mnafyetua kwa kweli. Sasa Lulu alikwenda kumjibu Idris akasema kazi kazi, mwakani yenyewe mnishike, akimaanisha kwamba yani kazi kazi, tumetumwa kazi Wachaga sisi, na mwakani pia inabidi mnishike, la sivyo nitaleta mwingine. Kwa hiyo watoto wake wanazidiana mwaka mmoja tu. Na hata comment ya Idris alimtaja na Wolper pia. Unafahamu pia Wolper yule mtoto wake wa kwanza P ambaye ni Pascali alijifungua mwaka jana 2021. Kabla 2022 haijaisha akaleta mwingine. Kwa hiyo yule mtoto akiwa na miezi kadhaa ujauzito mwingine ukabebwa, akiwa naye pia sasa hivi ana mtoto wa kike na amempa jina la P. Haijafahamika kwamba ni Pascalina, ni Paskazia, sijui ni nani, ila alituambia naye anaitwa P. Kama hivyo hivyo ambavyo Lulu amefanya, ameamua kumpa mtoto wake pia wa pili jina la G, ingawa hajatufafanulia ni wa kike au ni wa kiume. Kwa Wolper yeye alikwisha tuambia mtoto wake ni wa kike. Komenti nyingine ambayo niliiona, kuna huyu mwingine alicomment akasema kwamba mambo ya fasta fasta, fanya wewe uone utakavyosimangwa na Nesi Mwajuma. Akimaanisha hii inafanyika kwa mastaa tu, lakini wewe mwingine utasimangwa na nesi. Da, sidhani kama manesi wanaweza wakafanya hivyo, lakini comment tu ambayo shabiki aliamua kufurahisha. Nimeona pia comment ya Quick Laka, yeye alimwambia Maspota Mama G. Mama G akamjibu kwamba Twambombo. Unafahamu kwamba Quick Raka ni mtu wa Mbeya, ni Mnyakyusa. Kwa hiyo yeye alimsalimia kwa Kihaya, alafu Lulu akamjibu kwa Kinyakyusa kwamba Twambombo. Niliona pia comment ya Resti Cosmetics, yeye alisema beautiful Lizzy, hongera na nakutakia heri ya sikukuu. Akawa amemkomentia vile. Niliona pia comment ya mtu mwingine ambaye anaitwa Maskani, yeye alisema mashallah. Jihan Dimack alimwambia amin amin. Kuna mwingine alicomment akasema kwamba hongera sana Mama G, hongera sana Mama Double G, asante kwa zawadi ya Christmas. Na pia niliona comment ya Katarina Karatu, alimwambia hongera sana jamani.
Ni jambo fulani zuri sana la kufurahisha, ingawa kuna comment moja pia ilinichekesha, wacha niisome nisiiache. Huyu anaitwa Edna_Patrick, yeye alisema wambea G wa kwanza hawajamuona sura yake, kaja G mwingine kazi wanayo. Hongera sana mama Double G, kwamba yule G wa kwanza mpaka leo hatujawahi kumuona sura yake, kwamba Lulu ameposti sura ya mtoto wake iko hivi. Leo tena kaja kashushwa G mwingine. Sasa watu wanajiuliza, na huyu G mwingine vipi? Utatuonyesha sura yake au vipi? Kwa sababu kama wa kwanza tu hatujamuona. Sababu ambayo Lulu huwa anaelezea kwa nini hawezi kumposti mtoto wake kwenye mitandao ya kijamii akaonekana, anasema ni makosa kumposti mtoto kwa sababu anakuwa si matakwa yake. Wacha akue, kama yeye atakuwa anataka kujiposti basi atajiposti mwenyewe, lakini si mama yake kuanza kumposti. Anaweza akaja akakua akawa si mtu ambaye anapenda mitandao, akaanza kumlaumu mama yake, kwa nini uliwahi kunionyesha? Kwa hiyo vitu kama hivyo anakuwa anaviepuka. Lakini pia mitandao imekuwa ina matusi mengi sana. Kama yeye tu mtu mzima huwa anatukanwa, anasema hatopenda mtoto wake pia kuwa anawekwa kwenye matusi, anakuwa anatukanwa tu kwenye mitandao, anashushiwa matusi, oh, mtoto wako anakomwe, mtoto wako sijui mwangalia na kisogo, sijui mtoto wako ana nini. Vitu kama hivyo wazazi wengi huwa wanakuwa wanaviepusha, wanaona ni bora wasiposti watoto wao. Na kumbuka hata Wolper aliwahi kusema kwamba atavumilia yote, lakini hatovumilia wewe ambaye utakuja kumtukana mtoto wake kwenye mitandao. Mtoto wa Wolper tunamuonaga huwa avui kale kamzula huwa anako amevala. Watu wanamtukana, hao ana nini huyu, hao ana nini? Hapendi. Na alishawahi kusema kwamba katika kitu ambacho hataki ni kuingiliwa kwenye malezi ya mtoto wake. Kuna kipindi fulani alimposti mtoto wake amevaa dhahabu. Watu wakaanza kusema, oh, mtoto wa kiume hatakiwi kuvaa dhahabu, anatakiwa kuvaa almasi, dhahabu ni kwa wanawake tu, sijui zina nini nini kwenye mfumo wa uzazi wa mtoto wa kiume, sijui nini. Maneno yakawa mengi sana. We, akaja akachamba, alokuambia hiyo dhahabu sijui mtoto wa kiume avai ni nini, mumkome mtoto wangu sijui nini nini. Maneno yakawa mengi. Oh, labda nyinyi watoto wenu hamna fedha za kuwanunulia hivyo vitu vya thamani kama dhahabu, ndio maana mnakuwa mna wivu. Kwa hiyo hapendagi sana kuingiliwa kwenye mambo ya mtoto wake. Nadhani pia hiyo ni sababu ambayo ilimfanya Lulu anaona haina haja kuanza kumposti mtoto wake kwenye mitandao. Kwa hiyo hata huyu mstarajie mtamuona, maybe itakuja kujulikana tu ni jinsia gani, ni wa kike au ni wa kiume, lakini kutarajia kuona sura yake hiyo sidhani, au labda atakuja kufanya surprise kwa posti wote kwa pamoja, wacha tuone. Lakini kama wa kwanza ana mwaka na miezi 5 hajawahi kuonekana, huyu wa pili vipi? Wacha tusubiri tuone. Kikubwa tu, hebu subscribe YouTube channel yetu BORAMEDIA ili ukawe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali pale ambapo tunakuwa tunaweka taarifa zetu.